Basi upande huu wa Jacaranda basi nimeweza kukutana na jamaa mwenye ambaye anajulikana kama vile The Seconder, ako katika chama cha UDA. Bila shaka basi katika yale maswali yenye ambayo umekuwa mkiniuliza, basi ako hapa atatuambia moja kwa moja. Karibu sana ndugu yangu, jitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa The Seconder ama rafiki ya Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto. Asante.
Aje, nikuulize kwa kifupi tu. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba rais amekuwa akiwadanganya katika affordable houses, amekuwa akiwadanganya watu wa bodaboda na mama mboga. Kama wewe mndani wa rais unasema nini kuhusu hao watu?
Asante sana. Sijui ni kina nani hao wamesema rais anadanganya watu wa bodaboda. Mimi ni mhudumu wa bodaboda hii jiji ya Nairobi. I'm a beneficiary of His Excellency William Samoei Ruto agenda. Rais ni rais, anashikilia kila mtu. Sisi kama watu wa bodaboda, rais aliona wakati aliingia kwa hii serikali bei ya mafuta ilikuwa juu. Rais akatuletea electric motorbikes. Sisi kama watu wa bodaboda ndio at least tusaidie pande ya mafuta kama imepanda, tujaribu bado kama anang'ang'ana, kazi yetu iendelee, tusikwame. Sasa mbona watu wanasema rais ni kudanganya watu?
Kwa hivyo pia wewe
Mama mboga, ukiangalia mama mboga wengi saa hii wengi wame benefit kwa ile Hustler Fund ambayo rais alilaunch. Watu wanachukua loan kule, wanafanya biashara zao, wanarudisha. Alitudanganya wapi? Yes.
Kwa hivyo pia wewe ni mmoja wa wana bodaboda wenye ambao wako katika taifa la Kenya.
Yes.
Je, kufikia kulikuwa na maneno kwamba pale katika upande wa Meru rais aliweza kuongelelewa vibaya na vijana. Je, ni ukweli ama ni maneno tu ya watu?
Asante sana. Mimi wacha nikuambie, mimi nilikuwa Meru na nilitembea na rais tukiwa kule Meru. Tulitembea kule Timau, South Imenti. Rais alikuwa amepeleka miradi kule kufungua ma technical university na rais alifanya kazi mzuri kule. Inasemekana na ni watu tu wa Azimio wanaleta propaganda kwamba eti watu waliongea vibaya kuhusu rais. Wameru walifurahia. Rais alikaa kule siku 3 akipeana maendeleo kule. Watu wa Meru walifurahia. Hakuna mtu aliweza kupigia rais kelele. Wale walikuwa wanapiga kelele ni wale watu walitumwa na ile CS wa kitambo anaitwa Peter Munya. Eti alipanga njama kidogo watu wapigie Governor Kawira Mwangaza kelele. Lakini watu hawakuwa na shida na Rais William Samoei Ruto. Watu wale wa Meru wako kule wamesimama nyuma ya Rais William Ruto na wamesema hao wako nyuma ya Rais kidete. Yes.
Na je, kulingana na jinsi ambavyo basi tumekuwa katika taifa la Kenya, kuna baadhi ya wale wenye ambao wanasema kwamba Ndindi Nyoro na vile vile Gachagua basi huenda kuna mmoja wao mwenye ambaye ataenda kuachwa na Rais Ruto. Ni kweli ama ni maneno tu ya watu? Kwa sababu wewe ni mwana UDA, hebu tuambie ukweli leo.
Asante sana. Mimi kama mwana wa UDA tukiongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto kama party leader wetu. Deputy party leader ni Geoffrey Rigathi Gachagua. Hawa watu wawili, Ndindi Nyoro ni mwana wa chama cha UDA. Hawa watu watatu hakuna mtu amejitokeza akasema mimi nitaacha huyu, mimi nitafanya na huyu. Sisi kama chama chetu cha UDA saa hizi uchaguzi imepita, ilikuwa 2022. Saa hii ni wakati wa kufanyia wananchi kazi. Hakuna saa ya kuongea tena mambo ya uchaguzi. Uchaguzi ukifika 2027 tutaongozwa na party leader wetu ambaye ni William Samoei Ruto, ndiye atatuambia njia ndio hii. Na saa hizi tukiongea, party leader ya UDA ni William Samoei Ruto akiwa na deputized na Rigathi Gachagua. So far hao watu hawajajitokeza wakasema sisi tutasimama na huyu, sisi tutaacha huyu. Rais kenye ilitoka kwa mdomo ya rais ni ya kwamba yeye ako tayari kufanya kazi na kila mtu. Hata sasa sio watu wa UDA peke yake, hata wale wako chama zingine, wale wako vyama zingine. Na tunaona for example anafanya kazi na Gladys Wanga Homa Bay ambaye alichaguliwa na ODM, anafanya kazi na Orengo, anafanya kazi na Dismas Barasa, anafanya kazi na George Natembeya, na hao watu hawakuchaguliwa katika chama cha UDA. Na hao ni watu wenye rais anafanya kazi na kila mtu.
Sasa wale wanasema sijui rais, sijui Ndindi Nyoro ndiye atafanya hii, sijui Rigathi Gachagua ndiye atafanya hii. Sisi kama chama chetu cha UDA hatujatoa kitu kama hiyo kwa mdomo yetu.
Kwa kumalizia, ningependa kuuliza kwamba kwa vile basi mlikuwa pale upande wa Meru, Rais Ruto aliweza kwenda katika upande wa Italy. Alienda kikazi ama katika safari zake za kutembea?
Rais ameenda Italy kikazi, ameenda at the summit ambaye ile all the leaders wanaenda wanapatana pale, na ameenda kikazi, na rais najua ameenda kule, ameenda kikazi, na sio hivyo peke yake. Rais amejituma na anatutafutia kazi nje, anatafuta ma investors wakuje pia Kenya hapa wa invest, vijana wetu wapate maajira. Na rais, mimi najua rais akirudi bado atatuwekea zile kazi amepata pale, zile opportunity atawekea sisi kwa gazeti, na sisi kama vijana wa youth wa hii jamhuri yetu ya Kenya, watu wa apply na vijana wapate kazi.
Bila shaka basi huyo ni The Second ambaye ameweza kutupa majibu yenye ambayo hatukuwa nayo. Kutoka hapa basi, jina langu ni Enoka Tei.